Mtazamaji wa Wasafi Media, ni raundi nyingine tena ambapo mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NCCR Mageuzi amefika hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo amekuja kuchukua fomu ya kuteuliwa kugombea kiti cha urais, ambapo mambo ambayo ameweza kuyazungumza ni kuhusiana na swala zima la maadili, na akagusia swala zima la baadhi ya wasanii hususan wasanii wa Bongo Flava ambao wamekuwa wakifanya rekodi zenye ujumbe ambao hauna maadili kwa jamii. Tolea mfano nyimbo kama ile ya Sisi ni Walevi, ambapo amesema hii inapelekea baadhi ya watu kuona kwamba Watanzania wote ni walevi. Kwa hiyo wao wakipata nafasi ya kuongoza nchi hii basi watasimamia swala zima la maadili. Na tufahamu kwamba leo ni vyama vitatu ambavyo ndivyo vitahitimisha kuchukua fomu siku hii ya leo. Tumeanza na chama cha UDP na sasa hivi ni chama cha NCCR Mageuzi, na baadaye tutashuhudia tukio lingine la uchukuaji wa fomu kutoka kwa Luhaga Mpina kupitia chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na haya ndio ambayo yanaendelea hapa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Utamaduni ni malengo yetu ambayo kwa tumejiwekea, ambao kwa yanatuongoza, tunakwenda nao kila siku, ni maadili. Sasa nchi imekosa maadili, watu hawana maadili. Sheria zipo, lakini mabaya yanajengwa mitaani. Sheria zipo, vituo vya petroli vinajengwa mitaani. Sheria zipo, wala hawakatazi, kwa sababu tu mtu anajiona kwamba yeye ana mamlaka fulani, anaweza kwenda kwa fulani akamuomba, anakubalika. Kila mmoja sasa hivi anafanya anavyotaka. Anaweza kukaa na mkewe akagombana, kesho akatunga nyimbo, na nyimbo hiyo inatua kwenye mitandao, nyimbo hiyo inatua kwenye vyombo vya habari, tena vya serikali. Sisi ni walevi, tunakesha baa, ni walevi. Na nyimbo hizo zinaimbwa kila siku kwenye vyombo vya habari. Watoto wanarithi nini? Maadili gani hayo? Ndivyo tulivyoumbwa sisi. Watu wanaingia katika mitandao ya YouTube, sijui mitandao gani, sijui mitandao gani, sijui mingine hata sijui ya TikTok, sijui na nini. Unakuta mtu anatukana, unamtukana rais, unatukana wananchi. Maadili gani haya? Tena Mtanzania huyo. Ukosefu wa maadili. Mtu anafanya anavyotaka. Anajipambanua, ukitaka fungua tabu hii, utaniona hivi, utaniona hivi. Nani anataka kukuona wewe? Si akuone baba yako na mama yako. Nani anataka kukuona? Maadili yameporomoka. Kwenye maadili mambo hayo hayapo, ni matusi. Sasa hivi unashindwa hata kufungua vyombo vya habari kama vile TV, unakuta michezo ya Bongo Movie. Huwezi kukaa na mama yako ukakaa ukaangalia. Huwezi kukaa na mama yako na mkwe wako, huwezi kukaa. Inabidi kama una nyumba unakaa na mama yako utengeneze TV mbili kama huna uwezo, ili moja akae na mama yako na moja ukaangalie wewe chumbani kwako. Kwa sababu maadili hakuna. Kila anayekaa anasema Bongo Movie, Bongo Movie, anakwenda tu, anakwenda anaact anavyotaka, anajiachia anavyotaka na inachukuliwa. Zamani haikuwa hivyo. Zamani kulikuwa na taasisi maalumu zinachuja hiki kiende katika media na hiki kibaki katika nani dabu. Lakini leo kila mmoja anaamua. Sasa NCCR Mageuzi hayo ndo tunakuja nayo sasa. Mungu akitupa uwezo, na inshallah atatupa. Wao wawezo na nini, sisi tushindwe na nini? Tunaweza.